Asante sana ndugu zangu kwa kunionyesha upendo, kwa sababu ilikuwa surprise. Bibi hajui, kwanza nashangaa kuwaona mko hapa kiukweli. Nashukuru sana kwa kunikubalia, kwa sababu nimewashtukiza hata waliokuwepo hapa kiukweli. Hii issue imetokea wiki moja, nikawashirikisha ndugu zangu wa karibu, wakaniambia uko na yani Richi, we ni ndugu yetu, chochote kitachotokea tuambie anytime. Hawa watu naenda kuwataja hapa. Yani nawashukuru sana kiukweli. Cha kwanza nilimfuata auntie nikamwambia kuna A, B, C na D. Akaniambia usichelewe hata kesho. Nikamwambia kila kitu kipo on point, kwa hiyo napanga shughuli wiki hii. Akaniambia hata kesho, sio wiki hii, unachelewa. Nikamwambia utulie, usiwe na haraka. Pia dadangu Usna nimekushirikisha ukunitupa kwa lolote, ukaniambia tutakuwa pamoja mpaka tunafanikisha shughuli hii. Asante sana. Shukrani za pekee pia ziende kwa dada yetu Laula. Laula, kati namuelezea hili jambo nilimwambia kuna kitu nataka nifanye, ila iwe siri kati yangu mimi na wewe, kwa sababu Jackie hajui lolote kinachoendelea. Tufanye, tunampa ubalozi P, tumwambie tu tuna sign deal la P, hela ipo kabisa. Najua Jackie Mchaga akisikia mambo hela na data kabisa. Akakubali dada Laula, akamwambia Jackie, Jackie pia akakubali kwamba kitu kifanyike haraka. Laula akamsumbua kwamba inabidi tukutane mapema kabisa. Sema dada, kwenye kupaka paka makeup tumechelewa kidogo, lakini mtuwie radhi. Shukrani nyingine kwa babu yangu pale MC Cloud, asante kwa upendo, nimekulupua pia. Mamangu mwenyewe hajui kama kitu gani kinaendelea, asante kwa upendo. Neema, asante sana kwa sababu siku ambayo naenda kuchagua pete, niliiba pete ya Jackie kwenye kidole chake ili asijue, nitafute size. Lakini nahisi kama aligundua kitu, lakini nilimwambia niliivaa tu, nilijua ni yangu. Akaamini. Hajui hata kama kumbe naenda kumfanyia kitu ambacho hajatarajia. Pia ndugu zake wa karibu kiukweli wameonyesha upendo wa hali ya juu sana, kwa sababu nimwapigia simu naomba, nikawaomba kwamba tukutane sehemu fulani, wakasema kuna nini? Wakaniambia waliniuliza kwamba kuna nini, nikawaficha, ila nikamwambia naomba tukutane huko. Kiukweli wamefika, nawashukuru sana. Nahisi wako pale nawaona. Nyingine, asanteni sana kwa kufika kiukweli. Jackie pia anataka kuongea mawili matatu, naomba nimpelekee.
Kiukweli bado niko kwenye shock kwa sababu asanteni rafiki zangu, ndugu zangu mliokuwa hapa, mama mkwe wangu, babu wote, marafiki zangu, kina anti, kina Shilole, wote yani. Asanteni kwa kuja, asanteni kwa kumuitikia Baba P. Kwanza shughuli ilianza kwenye kugoma kupaka makeup. Mimi sipendi kupaka makeup. Anambia ubalozi, yani ubalozi wenyewe hamna press, hamna nini, kwa nini unataka nipake makeup? Akanidanganya, we Dalaura akakwambia kakupa offer ya makeup. Sasa kwa nini unakataa? Kwa hiyo Twaibu akaja akanipaka makeup, lakini yani kama masaa mawili hivi namzungusha. Bwana tupake tu simple. Basi nimemaliza. Yani nakuja mpaka nafika hapo. Nimefika hapo reception, kuna kaka mmoja anaitwa Ali ananiambia, wewe hujanialika kwenye shughuli yako. Sawa bwana. Shughuli gani? Yani bado sijasanuka. Sasa ndo wakaniwahi. Yani sasa hivi ndo naelewa kwamba wakaniwahi, walivyo wakina Dalaura wakasikia, wakaniwahi, wakaniambia njoo huku, na mbona kumezimwa? Nikamwambia mbona kumezimwa, hata basi tuamieni sehemu nyingine. Hapa hapa. Nasikia kule juu kuna restaurant nzuri, basi tupande kule juu. Kiukweli I'm so surprised. Na kushukuru sana Baba P kwa sababu mwanaume aliyokuzalisha afu akakuonyesha upendo kuvalisha pete.